Mamlaka ya kushughulikia utendakazi wa polisi nchini IPOA imesema kwamba imeanza uchunguzi katika visa kadhaa ambavyo vimehusisha idara ya polisi katika mauaji na kupotea kwa raia wa humu nchini na hata wale wengine wa mataifa ya kigeni. Wakati huo huo, maafisa waliohudumu katika kitengo cha DCI Special yani SSU watazuiliwa kwa siku 30 zaidi ikiwa mahakama itakubali ombi la upande wa mashtaka siku ya Jumatano. Sydney Chazima amekuwa akifuatilia kwa karibu taarifa hiyo na sasa nalikunjua jamvi la NTV jioni Jumatatu hii.
Internal Affairs Unit.
Kitengo cha Special Service Unit kilichofutiliwa mbali na Rais William Ruto kinazidi kujipata mashakani.
781.
Mamlaka ya kushughulikia utendakazi wa polisi IPOA sasa imejitosa kwenye mchakato wa kuchunguza shughuli za kitengo hiki na vitengo vingine ndani ya idara ya polisi.
IPOA is further keenly investigating NPS action and or inaction following numerous complaints received of enforced disappearances, abductions, and murders.
Kando na uchunguzi unaohusisha kupotea kwa raia wawili wa asili ya Kihindi na dereva wao, IPOA ilianzisha uchunguzi mnamo Januari kuhusu miili 25 iliyopatikana Mto Yala. Vile vile mamlaka hiyo ilianzisha uchunguzi mnamo Septemba kuhusu miili 13 iliyopatikana Mto Tana. Kulingana na IPOA, mauaji yote yaliashiria kuwa yalitendwa na kundi moja.
Status of these cases: preliminary investigations point out that the nature of injuries sustained or cause of death point to same or similar perpetrators.
IPOA imeelezea kuwa inachunguza kesi zingine, lakini inalalamikia ukosefu wa ushirika kutoka kwa idara ya polisi. Na sasa afisa mkuu mtendaji Ann Makori anasema kuwa watachukua hatua za kisheria ili wale wanaotuhumiwa wawajibike. Wakati huo huo, maafisa wa DCI waliokuwa katika kitengo cha Special Service Unit watajua hatima yao Jumatano. Upande wa mashtaka unaitaka mahakama kuwazuia kwa siku 30 zaidi uchunguzi huo ukiendelea. Lakini mawakili wao wameteta na kusema kuwa IPOA tu ndio ina uwezo wa kusikiza kesi hii.
Anybody trying to bring an illegal entity, it is a legal entity, the internal unit is an illegal entity, but it is illegal in terms of coming to court and even contemplating detaining police officers for 30 days just because the head of state raised this question. As the defense team, we are determined to fight to the Supreme Court to ensure that these 4 police officers and any that they want to arrest is protected.
IPOA imeahidi kutoa ripoti kamilifu siku zijazo kuhusu uchunguzi wake. Sydney Chazima, NTV.